Timu ya wananchi baada ya kumaliza mchezo wa kirafiki dhidi ya Kariobangi Sharks, na unakumbukumbu vizuri walikuwa wameweka kambi pale mkoani Morogoro. Sasa timu hiyo itaelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuweka kambi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa awali ya ligi ya mabingwa, anazungumzia CAF Champions League, kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba timu hiyo inafuzu kwenda kwenye hatua ya makundi. Karibu sana, jiunge na sisi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu kwenye kifaa ambacho unakuwa unakitumia, basi zitakufikia on time. Lakini pia fursa za kutangaza ama kukuza biashara na sisi kupitia hapa Voice Kitaa TV, rahisi sana, niandikie tu kupitia kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com, na hapo ujumbe wako utajibiwa vizuri na utapenda na utafurahi kufanya kazi na sisi. Karibu sasa nikufungulie kurasa za taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kutufikia mezani kwetu, na kubwa ni kuhusiana na kikosi cha Yanga ambayo kubwa ilikuwa ni wiki ya mwananchi, lakini tayari imeshakwisha kumalizika. Ndio kitu kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu kubwa na wapenzi pamoja na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga. Sasa baada ya hapo unafahamu tarehe 9 ama tarehe 11 Yanga itakuwa inacheza mchezo wa awali kwenye kutafuta tiketi ya kwenda kufuzu ama kuweza kucheza michuano ya kimataifa, anazungumzia CAF Champions League ambao watacheza dhidi ya Township Rollers. Sasa mipango ambayo wameiweka timu ya Yanga ni kuweza kuhakikisha kwamba wanashinda mchezo huo ili kuweza kupata nafasi ama kuweza kupata tiketi ya kuweza kucheza kwenye michuano hiyo. Kikosi cha Yanga sasa leo asubuhi kinasafiri kwenda Unguja, anazungumzia visiwani Zanzibar, kwa ajili ya kambi ya pamoja kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wao wa awali wa ligi ya mabingwa Afrika. Yanga ambao wanatarajiwa kucheza mchezo huo Jumapili dhidi ya Township Rollers kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, wanaelekea huko ili kuweza kujiweka fiti na kuweza kuhakikisha kwamba wachezaji wanajiweka vizuri ili kuja kujiandaa ama kuja kuweza kucheza mchezo huo ambao utakuwa ni wa ushindani. Lakini pia amezungumza na waandishi wa habari
Maandalizi ya klabu ya Yanga ambayo tunashika katika klabu bingwa Afrika ni kwamba tunategemea kwenda Zanzibar, ndio tutapiga kambi. Kwa kambi ya klabu ya Yanga itakuwa ni Zanzibar ambako tutakaa mpaka siku ya Ijumaa, na tunategemea kurudi hapa usiku kwa ajili ya mechi ambayo itaelezwa baadaye na Bwana Dismas. Kwa hiyo klabu ikiwa kule inategemea kuwa na mechi mbili za kirafiki.
Kwa kuona wananchi ja uwanjani, nimefurahi sana kwa sapoti yao.
Mechi ya kwanza tutacheza na Mlandege siku ya Jumatano na mechi ya pili tutacheza na timu ya Malindi siku ya Alhamisi. Na mechi hizi zote zitafanyika usiku ili kuweza kutoa nafasi kwa watoto kupumzika.
Unaahidi nini kwenye msimu unaanza sasa, msimu unaanza mpya? Na nadhani tumefanya mazoezi mazuri leo kwa msimu ujao mpya huyu, najua tutafanya vizuri.
Kwa hiyo tuna matumaini kabisa ya mwalimu na kikosi chake kwamba watazidi kuendelea kuimarisha kikosi kama ambavyo jana kimeonekana. Mwalimu ataendelea kuboresha hapa na pale kwa lengo la kuhakikisha kwamba siku ya mechi ya kimataifa ya klabu bingwa Afrika basi kikosi chetu kiweze kupambana vizuri na hatimaye kuweza kutuletea sifa, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba mechi ya nyumbani tunashinda.
wakiwa kambini huko watacheza michezo miwili ya kirafiki dhidi ya Malindi pamoja na Mlandege. Lakini pia Teni amesema kuwa timu hiyo itarejea jijini Dar es Salaam siku ya Ijumaa usiku na moja kwa moja wataingia kambini kwa ajili ya mchezo huo. La Yanga anaonekana wazi kabisa kwamba wamepania, lakini ile safari ya China sasa sijui kama itakuwepo tena, kama wameamua kwenda Zanzibar kwenda kuweka kambi kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo huo. Manake ni kwamba sasa hatutasikia tena safari ya China, kwa sababu baada ya hapo tarehe 23 ligi kuu Tanzania bara itaanza rasmi na michezo ya mwanzo kabisa. Kwa hiyo nafikiri muda utakuwa umemalizika na hakutakuwa na nafasi tena ya kwenda kusafiri ama kuweza kusafiri kwa ajili ya kuweza kuweka kambi ama kuweza kujifua kwa ajili ya michezo hiyo. Nafikiri Simba inawezekana akawa wamewini sana kwa sababu wamemaliza kila kitu pale Afrika ya Kusini, na wapenzi pamoja na mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wakisubiria kwa sababu hata uongozi ulisema kwamba safari yao ya China iko pale pale. Sasa inawezekana China sasa hivi ndo Zanzibar, never know. Wacha tusubirie tuone na mchezo huu ambao utachezwa siku ya Jumapili. Tayari nimeshapitishwa taarifa hapa, kwa hiyo tusubirie kuweza kuiona timu hiyo itakapokuwa ikiivaa Township Rollers kutokea pale nchini Botswana. Una maoni ama una chochote ambacho unataka kukiandika kuhusiana na hiki ambacho umeweza kukisikia, ni ruksa kuwa huru kabisa yaandike, halafu mimi nitakuwa na kazi moja tu ya kuweza kuhakikisha kwamba napitia na nayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Jiunge na mimi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kupata notification kila ambapo Tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu. Kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu yote wa karibu ni ruksa kabisa, na usimnyime uhuru. Kama utaona anakusumbua basi mwambie na wewe aweze ku subscribe. Lakini pia unaweza kufanya biashara ama kutangaza biashara yako kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi kupitia hapa Voice Kitaa TV. Tuandikie kupitia kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com. Utapokelewa kwa uzuri kabisa na mtu ambaye atakuhudumia na utafanya biashara na sisi kwa uzuri zaidi. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Nakutakia wakati mwema.